Mwanaume wa kwanza ni mwanaume wa kale. Wanaume wa kale ndo kama kina Adam, kina Nuhu, kina Ibrahim na mimi pia, kwa sababu nimevaa suti, nimependeza. Wanaume wa kale ni wanaume wenye maamuzi sahihi, ni wanaume wenye mipango inayoeleweka. Sasa kuna aina ya pili ya wanaume. Aina hii ya pili mimi nawaita wanaume waliochorwa. Kwa nini wamechorwa? Kwa sababu ni wanaume ambao hawako sahihi hata kwenye maamuzi yao. Ni wanaume ambao mjini ni vituko, kwenye familia ni vituko, hata kwenye jamii pia ni vituko. Hebu fikiria, wewe ni mwanaume, kuna msichana umempenda, unaacha kumfata kumwambia unampenda, unamtuma rafiki yako. Wewe umechorwa, tena umechorwa kabisa. Wengine cha ajabu anamwagiza dada yake, eti nenda kamwambie nampenda. Wewe unashindwa nini? Hisia ni za kwako. Unapomtuma rafiki yako akaeleze hisia zako, hivi kwa mfano akakubaliwa yeye, wewe ukaachwa, utajisikia vipi? Wewe hujachorwa wewe? Wewe umechorwa, tena umechorwa zaidi ya kuchorwa. Wanaume wengine wa ajabu sana. Unakuta mwanaume ni baba wa familia, katoa mahali, kaleta mwanamke, kamuingiza ndani, hakuna chochote anachofanyiwa. Wewe na wewe pia umechorwa, kwa sababu kama unajua nimeoa, mke ni msaidizi, na ndivyo maandiko yanavyosema, wao ni wasaidizi wetu. Chakula unatengewa na usigeli, maji ya kuoga unatengewa na usigeli, nguo zako za kazini, suti kama hii unapigiwa pasi na usigeli. Wewe umechorwa, tena umechorwa zaidi ya kuchorwa. Mwanaume unatakiwa kuwa na maamuzi sahihi. Ukishaona una mke wa namna hiyo, amekuja kwako kwa sababu gani? Piga kibao, fukuza, aende kwao, hana anachofanya. Ukiona abadiliki, nenda kwa wake zako, dai mahari, njoo oa usigeli. Mimi ndio mwanaume wa kale. Umechorwa wewe.